Na historia inasema kwamba Mungu aliumba kifo kama adhabu kwa binadamu. Yaani kabla ya hapo hakikuwepo kitu kinaitwa kifo. Naam, kama nakumbuka vizuri, hiyo ilikuwa ni katika sehemu ya 10 msikilizaji ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inaitwa Nitarudi Mwanangu. Huu ni msimu wa 4 na hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Tulipoishia katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa 3 mwishoni kabisa ni wakati ambapo walikuwa katika gari hawakuwa wengine bali ni Lydia na Salha ambao walikuwa wanaelekea kwa Alex huku akiwa na maiti ya Khan. Na hawakubahatika kumuona Upendo wala kujua kama walikuwa wakifuatiliwa. Hatimaye walifanikiwa kufika katika eneo husika, lakini ghafla taa zilizimwa na sauti ya makofi ikasikika. Pa pa pa. Basi nikukaribishe sana msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu. Samdafundo mtunzi wa simulizi hii, Director Owen ndo msimuliaji. Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya SMix app na upata msimu wa 4 bila kusubiri, lakini pia utapata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea na sehemu ya kwanza tukianza msimu wa 4 wa simulizi Nitarudi Mwanangu. Wakiwa bado wapo kwenye gari wanaulizana nini ambacho kinaendelea. Lydia alimwambia Salha ashuke alafu naye abaki katika gari. Ulikuwa ni uamuzi ambao ulimweka Salha mdomo wazi. Hata alipomwambia kwa nini amefanya vile, hakutaka kumjibu, badala yake alisisitiza kushuka. Kwa nini lazimisha nishuke, wewe hutaki kufanya hivyo kwa nini? Salha aliuliza. Tunatakiwa kuwa makini sana, kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, lile gari uliwahi kuliona wapi? Aliuliza Lydia huku akiwa anawasha taa kidogo na kumulika gari ambalo lilikuwa liko mbele yao. Macho ya Salha yalisafiri hadi katika gari ambalo alikuwa ameonyeshwa. Kumbukumbu kamili ikamjia kwamba aliwahi kuliona maeneo ya mlango mmoja ambako alikuwa ameenda kununua silaha. Akarudisha umakini kwa Lydia akasema, ina maana tunaenda kukutana na yule jamaa? Na hisi ndo Alex mwenyewe. Okay. Basi kama ni hivyo tufanye hivi. Mimi nitaenda pale. Nitamjibu vile ambavyo najisikia tu, alafu wewe kuwa makini sana kuhakikisha kwamba unamwangalia mama vizuri, pia unahesabu watu ambao watakuwa pale. Ikiwezekana tunaanzisha vurumashi la kufa mtu, yani nife au wafe, lazima kieleweke, sawa? Salha aliamua kuvaa roho ya nungunungu kwa wakati ule. Lydia alipeleka kichwa kulia na kushoto kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakifikiria hivi. Kisha alisema, only way to win this ni kukubali tufe au wafe wao au wafe mama, lakini lazima damu imwagike. Nashuka, fanya kama nilivyokuambia na hakuna kuhofia kifo, Salha alisema, kisha akachukua bastola ambayo ilikuwa mbele ya gari. Alikuwa vizuri akashuka katika gari. Mguu wake wa kulia ulitangulia mbele kisha wa kushoto ulifuata. Alifanya hivi kwa zaidi ya mara 4 hadi alipokuwa amefika mbele ya gari kidogo, akapiga mluzi kama ishara ya kuonesha kwamba alikuwa katika eneo lile na yupo tayari kwa ajili ya kuzungumza. Hatimaye taa ziliwaka na sauti ya mwanaume ambaye hakuonekanika ni wapi yupo ikasikika. Yuko wapi Kani? Sauti ilipenya katika masikio ya Lydia ambaye alikuwa amejiweka sawa. Najua Salha anaweza kujibu vizuri bila hata hasira kama ilivyokuwa mimi, Lydia alisema kwa sauti ndogo, kisha akapeleka macho katika side mirror na kutazama kwa nyuma kama kulikuwa na mtu mwingine, lakini haikuwa hivyo. Acha kujificha kama demu, hebu tokea alafu tuzungumze, Salha alisema. Sauti ya kichwa ikasikika, kisha swali lile la mwanzo likafuatia tena. Makubaliano yetu yalikuwa ni kwamba nipe nikupe. So, yuko wapi mama Upendo? Salha yeye naye akarudisha swali huko akijiweka sawa. Kimya kilichukua nafasi yake kama shetani alipita hivi, kisha sauti ya Alex ikasikika kwa mara nyingine huku naye akijitokeza. Yuko wapi Khan? Nakuuliza tena. Yuko wapi mama? Nakuuliza tena, alisema Salha huku anarudia swali ambalo Alex aliuliza. Mkono wake kulia ukishika bastola vizuri na kujiandaa kwa lolote ambalo lingeweza kutokea katika eneo lile. Fine, naitwa Alex. Nitakuwa na maswali matatu kama chumba cha mtihani tu. That question number 1 is compulsory, Alex alisema akikoki bastola yake vizuri. Salha aliweka tabasamu bila hata uoga kajibu. Listen, usiniletee vitu vya kichekechea hapa. Hakuna question number 1 sijui number 2 or what. All we need ni unatakiwa kufanya kile ambacho kimekuleta hapa. By the way, sina muda wa kupoteza. Yuko wapi mama? Salha alisema kwa kejeli huku akitematema mate. Swali hili likamfanya Alex kufikiria kidogo, kisha aligeuka nyuma na mkono wake wa kushoto ulienda juu kidogo Kisha kidole cha kati na gumba vilishushwa kwa nguvu vikitoa sauti. Sauti ilipenya katika masikio ya Doris ambaye alikuwa katika gari kama mita 3 kutokea eneo hilo, huku akiendelea kutazama nini kinaendelea. Na mara baada ya kusikia sauti alimshtua Gladi. Tunaitwa, alisema. Kwa hiyo tumshushe huyu mama? Gladi aliuliza. Yes, fanya hivyo, Doris alieleza, na Gladi akashuka kisha akaelekea katika buti na kumtazama Upendo huku akiwa anamuita kwa majina ya machukizo kama msee, fala, malaya na majina mengine mengi tu. Akiwa amevishwa mzula ambao ulikuwa umeziba uso wake wote, alitembezwa alipofika karibu kabisa na Alex, kisha walimwachia nao wakawa wamesimama kwa pembeni kwa kila mmoja akichoma bastola yake. Huyo ndo mama yako, si ndio? Alex akauliza huku akimshika Maupendo na kumsukuma sukuma hivi. Sijamuona usoni. Hebu mvue mzura, Salha alisema. Alex alimtazama Salha vizuri, aligundua ni kama mtu ambaye alikuwa anajiamini kupita maelezo. Akasema, kumbe ndo ninyi ambao mlikuja kununua silaha pale kwangu? Ah, kumbe ndo ambao ulituuzia silaha pale kwako? Salha naye akarudisha jibu la swali kwa Alex. Alimtazama Alex kisha akarudisha macho kwa Lydia ambaye alipigisha vidole viwili vya shahada cha katikati mkono wake wa kulia kuashiria kwamba wanatakiwa kwenda na muda. Mister, naomba tusiimbe sana tarabu. Let's do a business. Mvue Mzula, zena nakuletea kani wako hapa. Unamtaka akiwa maiti au hai? Salha alisema huku akiweka tabasamu. Kimya kilichukua nafasi kwa mara nyingine, lakini safari hii hakikudumu sana, kwani Salha alipiga hatua hadi katika gari lao kisha aliongea na Lydia. Time to fight. Tumkwemba mama. Chukua mwili, zentone nao. Kauli ikamfanya Lydia kushuka katika gari. Alienda kwenye buti na kutoka na mwili wa Kani ambao ulikuwa katika buti kisha akautoa. Tukienda kituoni msikilizaji, katika chumba kidogo ambacho kilikuwa kina joto kali mno, alionekanika Rali akiwa na hema. Damu zilikuwa zinamchuruzika katika eneo la paji la uso, ni wazi kabisa kwamba alikuwa anapewa adhabu. Naam, ndivyo ilivyokuwa, na aliyekuwa anafanya kazi hii hakuwa mwingine bali alikuwa ni Fani pamoja na Tadei Tai ambao walimpa mapumziko kidogo. Baada ya kupita dakika 2 za mapumziko wakarudi tena huku wakiwa na hasira mno. Mikono yao ilikuwa imeshika mikanda ya kijeshi ambayo ndio walikuwa wameitumia kumpiga nayo Lali. Waliingia katika chumba kile ambacho kilikuwa na mwanga hafifu huku baridi ikigoma kabisa kukaa. Lali, kwa nini unajaribu kumtorosha mtu ambaye unajua kabisa kwamba alihukumiwa kifo? Huoni kama unalipa kazi nyingine jeshi la polisi? Au ulihisi kwamba hukumu haikuwa sahihi? Na kama ni hivyo, kwa nini usingefuata taratibu za mahakama ili kufungua kesi mpya kama ama ukata rufaa kabisa? Fani aliweka swali mezani huku akiwa anashika sawa mkanda. Kimya kilipita kwa muda kidogo, Lali hakutaka kujibu. Na nafsi yake alikuwa anapitia maumivu makali ambayo yaliendelea kufanya moyo wake udondoshe damu. Alitamani kama angemuelewa hivi. Kwa maelezo ambayo alikuwa ameyatoa kabla na sio kuendelea kumpa adhabu, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu mno kuweza kufanya hivyo. Hasa Fani ndo alikuwa hakubaliani kabisa na kile ambacho alikuwa anakieleza. Tadei, uliwahi kuniambia eti kwamba mnataka mtu ambaye anahusika katika mauaji aingizwe katika hii kesi ya Kan na Alex, if I'm not mistaken? Ilikuwaje hadi uwe na tamaa ya kutaka kumtorosha? Fani akauliza tena swali la pili. Hey, if you think I'm wrong basi ni uweni. Kill me, lakini hakuna ambacho nakijua. Anasema tena hakuna ambacho nakifahamu kuhusu kutoroka kwa Upendo. Sijui. Lali alijibu kwa jazba. Nani ambaye anafahamu sasa, na kwa nini ulikuwa unataka kumuingiza muuaji katika hii kesi kama sio kwamba ulikuwa unataka atoroke jela? Ni wewe ndio ambaye umefanya hivyo kwa sababu Tadei Tai alikataa kabisa. Do you remember? Fani akauliza swali la tatu. Sina cha kusema, just take action. Na kama mnaona kwamba mpo sahihi, nipelekeni mahakamani na nitahukumiwa, but siku mkija kujua ukweli nadhani mtajua nani ambaye alimtorosha na ilikuwaje. Lali alisema. Majibu yake hayakufanya kutoendelea kwa mateso, wakaendelea kumbutua na kumpiga vile ambavyo alikuwa anajisikia. Lali alipigwa kiasi kwamba fahamu zikampotea. Hawa mbwa wanafanya hii kesi iwe ngumu sana, alisema Fani huku akiwa anatoa mkanda katika mikono yake. Ah, nachukia sana hizi drama ambazo zinaendelea. Kwa nini sasa hakuna umoja kati yetu sisi? Tadei Tai alisema huku akiwa anaacha mkanda chini kisha akaondoka katika eneo lile. Fani ilibidi amfuate hadi walipofika ofisini kwa Tadei na kuanza kuzungumza. Kwa hiyo tunafanyaje? Aliuliza Fani. Kwenda kulala na kesho tutaanza zoezi rasmi. Ila hii kazi jamani da. Tadei alisema. Fani aliona ule ndo ulikuwa ni muda wa kutoa simu yake ili apate kutazama kama kuna mtu ambaye alimtafuta.
Wakati anatoa simu akadondosha funguo nyumbani kwake. Kwa bahati mbaya hakujua kama alikuwa ameidondosha. Aliangalia simu, alipoona hakuna missed call wala message aliamua kurudisha tena mfukoni. Fine, naondoka basi, alisema huku akigeuka nyuma. Hakuna shida. Niko naangalia baadhi ya details za Alex hapa, Tadei alisema bila hata kumtazama Fani. Miguu ya Fani ilichanganya kutoka nje. Alifika katika gari na kuwasha, kisha aliangalia simu yake kwa muda kidogo. Sijui nitawahi kumshuhudia Kani au nitakuwa nimechelewa, alijiuliza mara mbili mbili kama aende Pepsi kwa ajili ya kwenda kumwona Kani akirejeshwa ama aende nyumbani kwake. Hatimaye fatua ya mwisho kabisa ilipatikana, nayo haikuwa nyingine ni kwenda Pepsi ili kushuhudia tukio la kurejeshwa kwa Kani. Aliwasha gari na kuondoka katika eneo lile. Wakati anaondoka ndo wakati ambao Tadei Tai alikuwa anamkimbilia ila mkabidhi funguo yake, lakini hakuweza kulijua hilo kwa kuwa akili yake ilikuwa inaanza kuwahi tu kuna kurejeshwa kwa Kani. Hakutambua kama alikuwa anaitwa. Tadei alifika hadi sehemu ambayo gari la Fani lilikuwepo, akatoa simu yake na kujaribu kuiwasha, lakini haikuwaka kutokana na chaji kuisha. Da, natakiwa nimpelekee hata kabla hajafika kwao, alisema. Swala la kuwaomba askari wengine simu ili ampigie kwa wakati ule hakuwa nalo. Alichowaza ni kwenda kufunga ofisi yake. Baada ya hapo arudi katika gari na kuanza kumfukuzia gari la Fani asijue kama Fani haelekei nyumbani kwake. Zilipita dakika 3 za kufunga mlango, kisha akarudi katika gari lake na kuwasha. Aliondoka maeneo yale. Tairi za gari zilisalandishwa katika barabara ya lami. Hatimaye aliona gari la Fani kwa mbele, akazidisha mwendo ili kumfikia, lakini ilikuwa ngumu. Da, hawa nao wanapita pita sana hizi, alalama mara baada ya mbele kukatiza bodaboda ambaye hakuzingatia sheria za barabara. Fani alikuwa hajui hili wala lile, aliacha njia inayoelekea kwao na kufuata njia nyingine, kitu ambacho kilimshtua sana Tadei ambaye aliamua kumfuatilia ili kujua hatima ya safari yake ni wapi. Tukirudi upande wa Alex, alitazama kiroba ambacho kilikuwa mbele yake. Hakuelewa kilikuwa ni nini, kitu ambacho kilimwacha mdomo wazi. Alimtazama Sali akishapeleka macho kwa Lydia akasema, ni nini hichi? Swali hili lilienda sambamba na kuangalia kiroba. Tupe mtu wetu. Lydia alitaka kuzungumza, lakini kabla hajamaliza mlio wa risasi ukasikika kutoka katika bastola ambayo alikuwa ameshika Saliha. Saliha aliamua kurusha risasi ambayo ilitua katika taa ambazo ilizima. Kitendo cha taa kuzimika haraka, alimsogelea Maupendo na kumshika kisha alimvuta kwa pembeni. Alex alikuwa ni kama vile aliyeshtukizwa na tukio lile. Hakutarajia kama lingetokea. Wakati anasema kwamba ajiandae kukaa sawa, risasi nyingine ikarushwa na Saliha, lakini pia aliotea na kuikwepa, kisha sasa alijiweka sawa kumkabili. Lydia naye alijiweka makini huku akiwa anasogea katika nguzo. Toa mwili huo, Alex alisema huku akitaka Glad achukue mwili wa Kani. Wakati haya yanaendelea, Upendo alikuwa amejibanza kwa pembeni huku akitazama kila kitu ambacho kinaendelea. Hakutaka kujitokeza kabla. Kichwani mwake alitaka kufahamu ni nani na nani ambaye alikuwa katika eneo lile. Wameua Kani? Glad alitaka kuzungumza, lakini kabla hata hajamaliza risasi ikatua katika mguu wake, kitu ambacho kilimfanya arudi nyuma na kuanza kuugulia maumivu. Ilikuwa ni mshike mshike asiye na mwana bebe jiwe. Wakati mgumu ulikuwa kwa Alex ambaye hakufahamu afanyaje. Ghafla machele akamcheza, alitazama gari lakini Lydia, kisha alitaka kulisogelea, lakini mlio wa risasi ulisikika mbele yake, kitu ambacho kilimfanya kusita kupiga hatua. Shit, nashindwaje? Alisema Alex huku akiwa anajipanga tena kurusha risasi, lakini alikuwa amechelewa, kwani tayari akina Sali walikuwa wamepanda katika gari, waliliwasha haraka wakaondoka katika maeneo yale kwa mwendo usiokuwa kawaida mno. Alex hakuamini kama anapoteza watu kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Hasira zilimpanda sana. Alijikuta akidondosha bastola chini na kupiga magoti huku akilia kwa hasira sana. Ndani ya nafsi yake alikuwa na maumivu makali ya kuona kwamba anawapoteza watu ambao wamemuua ndugu yake. Alilia, alilia hadi sauti ilianza kumkauka. Upendo akaendelea kujibanza huku akiwa anamtafuta namna ya kuweza kuondoka katika eneo lile ila asiweze kabisa. Kilivyojaribu kuondoka ni kama vile alihisi atakamatwa, ilibidi atulie. Glad na Dolis wakamsogelea Alex na kuanza kumpoza machungu huku wakimpa moyo kwamba wale watu lazima wapatikane. Hakuna muda wa kupoteza, we need to capture them. Lazima waingie katika mikono yangu, nasema ni lazima. Alizungumza Alex kwa hasira sana. Hatujafanya kazi kiprofessional kabisa hadi nimepatwa na hasira. Why tunafanya zifu ni amata wa kwenye GTA? Dolis naye kauliza. Miss Kani wamemuua si ndio?
Aliuliza Alex. Yes, wamemchinja na kumkatakata vipande vipande, Gladi alisema huku akiutazama mwili wa Kani ambao ulikuwa unapigwa na mwanga kiasi kidogo hivi, mwanga uliokuwa unatoka maeneo mengine. Miguu ya Alex ilipiga hatua kwenda kuangalia mwili wa ndugu yake. Alipofika kuamini kile ambacho alikuwa anakiona, ndugu yake ambaye walikuwa wametoka tumbo moja akiwa mbele yake, huku akiwa ametenganishwa mwili. Kani, sijafurahi kukuona katika maisha yangu. Tulitenganishwa na mama, alisema kwamba nikutafute, lakini leo hii nakupata ukiwa mauti. Mauti Kani, amka basi. Amka Kani, amka, Alex alisema huku machozi yakimdondoka. Kifo cha Kani kilimkumbusha maumivu ambayo alikuwa ameyapitia kwa miaka 35 iliyopita. Una ndugu yako, hakikisha unampata na mama aliishi hapa. Kani hakuendelea, lakini leo nakupata ukiwa maiti. Si uamke basi. Amka Kani. Alex akaendelea kulalamika. Vilio hivi vya sauti kutoka kwa Alex vilikuwa vinasikia kwa Upendo ambaye alikuwa amejibanza. Alipata kujua kwamba kumbe Kani ameshapoteza maisha na waliofanya tukio hilo alikuwa ni dada yake Lydia. Ilikuwaje hadi ikawa hivi? Kwa nini Lydia amemuua Kani? Itakuwa wananilipia ki? Kabla hajamalizia, mwanga wa gari ulimulika naye aliamua kuendelea kujibanza. Mwanga huu ulitoka katika gari ambalo Fan alikuwepo na ndio alikuwa anaingia katika eneo lile. Kwa bahati nzuri hakufanikiwa kumuona Upendo ambaye macho yake ilikuwa yuko makini sana kutazama gari lile. Mara baada ya kufika alishuka na kwenda hadi sehemu ambayo Alex yupo. Fani, mwamshe basi Kani, mwamshe basi, Alex alisema huku akiwa ameshika sehemu ya kiuno. Fani alihisi kuumia ndani ya moyo wake. Hakuamini kama kweli Kani alikuwa amechinjwa. Ina maana wamemuua? Aliuliza Fani. Ndio, wamemuua na tunataka kuondoka hapa. Let's go tuwafuate, Glad alisema. Kimya kilipita ni kama vile walikuwa wanafikiri jambo hivi, kisha Doris akasema, leo itakuwa ni ngumu kuwapata. We need time. Tutawamaliza wakati ambao wao watakuwa wamejisahau. But for now, let's move here. Yes, naungana na wewe. We need to go. Kesho tutaona how it will be, lakini hawa mbwa, hawa mbwa, Fani alisema. Wakati wanaendelea kuongea kwa mbali kidogo, kulionekana kama kulikuwa na kivuli cha mtu ambaye alikuwa ananyemelea huku mkononi akiwa ameshika bastola hivi. Upendo alikuwa ni wa kwanza kuona kivuli kile. Haraka alijitoa sehemu ambayo alikuwa amejibanza, kisha alitambaa hadi kwenye uvungu wa gari la kina Alex. Aliona wakiongea kwa mbele ya gari, kisha walipanda na kuondoka mahala pale huku wakiwa wamebeba mwili wa Kani. Kitendo cha kuondoka kwa gari kulifanya Upendo abakie mwenyewe na kuonekana na mtu ambaye alikuwa anamnyemelea. Aliposema simamishechelewa, ni mkono wa Tadei Tai ambao ulikuwa katika mdomo wake huku bastola ikiwa iko shingo. Don't move, nitakupasua taya, tulia hapo hapo, alisema Tadei Tai huku akiweka sawa bastola yake. Maswali ya kujiuliza msikilizaji kama kawaida ni kwamba Fani ameanza kufumaniwa. Je, itakuwaje endapo kama atakamatwa na Tadei Tai? Vipi kuhusu Upendo amekamatwa na Tadei Tai mara baada ya kukutwa? Je, itakuwaje? Atatoka ama la? Na Alex amebeba mwili wa Kani na kwenda kuuzika, itakuwaje? Na aliyemuua Kani anamtambua. Tuendelee kufuatilia upande wa Manyasatu na Malia, hatujaangalia bado. Endelea kuwa nami katika sehemu ya kwanza hii hapa ya msimu wa 4 kujua nini kilijiri zaidi. Simulizi inaendelea. Ikawa hivi bana. Upendo alichokuwa anahitaji ni kujitetea. Hakuwa na kingine. Mkono wake wa kulia uligusa kisu, alitaka kukichomoa lakini alisita kufanya hivyo mara baada ya kuhisi kama Tadei Tai alishaanza kumweka sawa bastola yake. Alikaa kimya huku akisubiri nini hatima yake kwa siku ile. Tadei alimtaka Upendo kunyosha mikono juu ili aweze kumfunga pingu. Bila kupinga, Upendo akanyosha mikono juu, lakini ndani ya kichwa chake alikuwa na akili ya kuweza kuitumia ule mwanya ili aweze kumponyoroka Tadei. Kama alivyokuwa anawaza ndivyo ilivyotokea. Mara baada ya Tadei Tai kupeleka mkono wake kiunoni na kushika pingu, papo Upendo alimnyonga mkono wake ambao kumeshika bastola. Kwa bahati nzuri bastola ikadondoka kwa mbele naye akaipiga teke ikazidi kwenda mbali zaidi. Tadei Tai aliona hana namna nyingine zaidi ya kuacha pingu ili aanze kupambana na Upendo. Walijikuta wanaachana na kila mmoja anamwangalia mwenzake huku Upendo akijifojisha hasira kiasi. Utarudi jela au utakubali kufa? Aliuliza Tadei Tai. Hakuna anayejua how will die. Niache niondoke, otherwise nitakuharibu. Upendo naye hakuwa mchache katika kuchimba mkwala.
Kubali kukamatwa kwa usalama wako. Kama mnaweza, let's fight. Atakayempiga mwenzake ndo ataibuka kuwa mshindi, alisema Upendo akionekana kama mtu ambaye anajiamini hivi. Chaguzi mbili zilikuwa katika kichwa cha Tadei Tai, huku moja ikimtaka kumwachia Upendo huru, lakini chaguzi haikuwa na mashiko sana kama chaguzi ya kupambana na Upendo kisha mshindi basi ataondoka katika eneo lile. Upendo alikuwa na wakati mgumu wa kupambana na Tadei Tai, askari ambaye anasifika kwa kupiga taekwondo, ambapo alikuwa amepata mafunzo kutoka chini akiwa katika mafunzo ya kijeshi miaka miwili iliyopita. Alijikuta akimeza fundo kubwa la mate. Ndani ya moyo wake alikung'uta dua moja mujarabu kabisa kwa kumwomba Mungu ili aweze kumnusuru katika kisanga kile kizito. Alikunja nguo yake vizuri kisha alichezesha vidole vyake viwili vya mkono wa kulia, huku mkono wa kushoto akiwa amekunja ngumi, ni kama vile alikuwa anamuita Tadei amsogelee ili waweze kuzichapa. Tadei muda wote alionekanika kuwa na tabasamu tu kwa kuashiria kwamba alikuwa anajiamini kwamba atashinda katika pambano ule. Eneo zima lilitulia, mwanga hafifu wa taa za jirani na eneo lile uliendelea kumulika. Hatimaye sauti ya kurushwa kwa ngumi yenye ujazo ikasikika. Ngumi ile ilirushwa na Tadei Tai ambayo ilimfikia Upendo katika eneo la bega ambapo aliwahi kupigwa risasi. Mwili wake ulimkumbusha kwamba yeye sio roboti, hivyo anahisi maumivu, lakini hii haikumfanya ashindwe kujipanga na kupeleka mashambulizi kwa Tadei. Akarusha ngumi mbili za mpigo, lakini zote zilikwepo, huku Tadei akionekanika kurukaruka mithili ya mtoto aliyepokonywa pipi hivi. Come on little girl, come on, alisema Tadei Tai huku akiwa anamvizia Upendo akae kwa kuzuba ili arushe ngumi ya pili. Nafasi aliyokuwa anaitafuta hatimaye aliipata. Alirusha ngumi nyingine nzito ambayo ilimkuta Upendo katika jicho na kudondoka chini. Damu zilianza kumchuruzika katika jicho lake ambalo lilivimba ghafla na kupasuliwa kidogo. Alihisi kama moto ambao alikuwa ameuvagaa hauwezi hata kidogo. Na kichwa chake aliwaza namna ya kuweza kujiokoa katika eneo lile. Nimchome na kisu nikimbia unifanyaje? Alijiuliza huku akimtizama Tadei ambaye alikuwa anamsogelea kwa ajili ya kumshika. Tadei alipiga hatua hadi sehemu ambayo Upendo alikuwa ameinama na kumshika shingoni, kisha alitaka kumnyanyua, lakini Upendo hakuonekana kukubali kunyanyuliwa. Badala yake aliutumia ule mwanya kujitetea kwa kuchomoa kisu na kumchoma nacho Tadei katika mkono wake. Licha ya kufanya hivi haikusaidia kitu, kwani mkono wa Tadei bado uliendelea kumshikilia tena. Safari hii alimnyanyua hadi juu na kumfanya kama mtu ambaye alikuwa anajinyonga hivi. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Upendo ambaye alihisi ni kama vile alikuwa anakaribia kifo hivi. Alijaribu kujitetea lakini ilikuwa ni ngumu mno kujitoa katika roba ile ambayo ilimfanya aanze kukoroma. Sauti yake ilisikika. Kwa nini umetoroka jela? Tadei aliuliza huku akiwa anamwangalia Upendo ambaye alikuwa amemning'iniza. Nita. Upendo alijaribu kuongea lakini hakuweza kufanya hivyo. Mdomo wake ulikuwa ni mzito sana kutamka maneno. Ghafla alisikia milio ya risasi nyuma yake. Pa! Na sauti ya mwanamke ambaye hakujulikana ni nani kasikika ikisema, "Let her down, just drop her. Muache kabla sijakupasua kichwa chako." Tadei aligeuka ili kumtazama, macho yake yalikutana na mwanga mkali uliokuwa unatoka katika gari ambalo lilikuwa mbele yake, kitu ambacho kilimtaka atake kujizuia macho. Kitendo cha kujiziba macho kilitumiwa na Upendo kama mwanya kumpiga Tadei katika eneo la siri. Sasa kiwanda cha kuzalisha watoto kiliungua ghafla. Hakuwa na chaguo zaidi ya kumwachia Upendo naye aangalie namna ya kuweza kuzima moto ambao ulikuwa unaendelea kuchoma kibanda kile. Pipi, sauti ya honi ikasikika kutoka katika gari, kisha sauti ya mwanamke ikafuatia. "Hey, twende." Sauti ile ikapenya katika masikio ya Upendo, naye hakutaka hata kuuliza ni nani na nani ambaye alikuwa katika gari ile, zaidi ya kukimbilia na kupanda bila hata kuchelewa. Waliondoka katika eneo lile huku akimwacha Tadei Tai akijaribu kujinyanyua na kukimbilia, lakini hakufanikiwa kabisa kulifikia. FU, nitawapata tu, alisema Tadei Tai kwa hasira sana, huku akiwa anaangalia mkono wake ambao ulikuwa unadondosha damu. Wakiwa katika gari wanaendelea na safari yao ambayo haikujulikana ni wapi walipokuwa wanakwenda. Upendo aliwatazama wanawake wawili ambao walikuwa mbele yake wakiwa wamevaa mizula, huku mmoja akiwa ni dereva na mwingine akiwa katika siti ya pembeni yake. Na kina nani ninyi? Aliuliza Upendo huku akitaka kunyanyuka ili awatazame. Tulia. Kwa nini wewe unafanya mambo kiholela bila hata kutushirikisha? Aliuliza mwanamke ambaye alikuwa ni dereva. Niwashirikishe kwani nawajua? Naitwa Lily, ila sio Lily Wine. Lily Uzi wala Lily. Kabla hajamaliza kuzungumza, Upendo aliangua kicheko kisha alimalizia, Lily Omi.
Kumbe ni Lydia. Aisee, siamini kama mmekuja kuniokoa pale. Furaha bwana zilibuka katika gari ile mara baada ya Upendo kugundua kwamba waliompa msaada ni watu wake wa karibu kabisa. Mara baada ya Lydia kuona Upendo amemtambua, hakutaka tena kuendelea kuweka mizura katika kichwa chake, alivua na kumtizama Upendo. It has been a long time Lydia. Nilikumiss by the way. How umetambua kwamba nilikuwa nipo katika eneo lile? Upendo akauliza huku sauti yake ikiambatana na furaha. Lydia alimtizama Saleh kwa muda kidogo kisha akarudisha macho kwa Upendo na kusema, wakati tunatoka pale tuliona mtu kama wewe, so tulikuwa na wasiwasi huenda utauawa. Hata hivyo shukrani jamaa kukuona, Saleh alisema huku akiwa anakatisha gari kona. Kulikuwa na nini hadi usiku ule muwe katika eneo lile na wale ni akina nani wale? Hatufahamu, lakini walikuwa wamemteka mama mara baada ya sisi kumteka Kani, Lydia alisema. Ina maana Kani mlishawahi kumteka? Hatukuishia hapo tu, tumemuua, Saleh alijibu. Masikio ya Upendo alipitisha taarifa mpya ambayo alihitaji maelezo ya undani kabisa. Ilikuwaje hadi Kani kauawa? Hapa ndipo yalizaliwa masimulizi ambayo yalichukua muda kidogo. Saleh na Lydia alipokezana kusimulia huku kila mmoja akisimulia pale ambapo alikuwa anafahamu. Upendo wa kuamini kama kweli taarifa ambayo alikuwa anapenda ilitokea. Uso wake ulikuwa na tabasamu, lakini ndani ya moyo wake hakuweza kuamini kwa haraka. Tulimkata vidole, kichwa, mwili wake tukautenganisha, isitoshe kwamba ulimi amekufa kipindi haupo, na hata masikio yake yalikuwa hayasikii na miguu yake tulitoa pia, Salih alisema. Ui ui ui. Yaani katika siku ambayo nina furaha basi ni leo. Yaani nina furaha ambayo haina mfano. Kumbe Kana amekufa, amekufa, amekufa. Amenitesea sana Grace wangu yani. Amenitesa sana, sijui hata ni wapi nini jamani. Sio kwa surprise hii. Upendo alizungumza akionekana kuwa na furaha isiyokuwa na kifani katika maisha yake. Moyo wake ulikuwa umesawazika kwa taarifa ile ambayo aliisikia. Uso wake ulijaa tabasamu ndani ya moyo wake alisema, nimebakiza watu wanne hivi sasa: Maria, Karen, Noeli na Mugasi Mugulu. Asijue kwamba Maria tayari alikuwa ameshaonja radha ya mauti na yuko mbinguni akipokea stahiki zake. Waliendesha gari hadi walipofika nyumbani kwao na kusimamisha gari, waliingia ndani. Hatimaye mama Upendo alimuona mtoto wake kwa mara nyingine tena. Hakuamini kama mtu ambaye yupo mbele yake alikuwa ni Upendo, hata Upendo naye hakuamini kama mtu ambaye anamuona mbele yake alikuwa ni mama yake. Uso wake ulijaa na machozi ya furaha ambayo yalidondoka kama maji. Majira ya saa 3 usiku, maeneo ya Misungwi, kando kando ya ziwa, eneo ambalo watu wengi ilikuwa ni ngumu sana kukanyaga, zilisimama gari tatu za kifahari, kisha wakashuka watu zaidi ya 20 ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi na miwani mieusi, huku wakiongozwa na Alex. Wanawake walikuwa ni watatu, wanaume 17 ambao wote walikuwa wanamsikiliza Alex. Walikuwa katika eneo hilo, lengo likiwa ni moja tu, kumzika Khan ambaye mwili wake ulitolewa katika moja ya gari ambazo zilisimama maeneo yale, kisha walienda kuweka katika ziwa kwenye kina kirefu kidogo. Kisha walitoka huku wakiacha jeneza likizama kwa taratibu sana. Gradi, Fani pamoja na Dolis ndio ambao walikuwa ni wanawake pekee ambao walikuwa katika eneo lile, nao walijitenga kwa pembeni huku wakiwa wanatazama jinsi mwili wa Khan ulivyokuwa unazikwa. Sijazoea aina hii ya mazishi aise, alisema Fani kwa sauti ya chini huku akimtazama Doris ambaye alikuwa kidogo, kisha alitelemsha miwani yake katika usawa matundu ya pua akajibu, hata ndugu zetu ambao tumewahi kufanya nao kazi tumewazika kwa huu mfumo. Ina maana ndo aina ya mazishi haya na sio kuchimba kaburi. Kaburi letu ni maji. Tunaamini maji yana nguvu sana. Ah, sawa, hakuna shida, nimeelewa. Alexi alikuwa amesimama karibu na ziwa huku akitazama jeneza hadi lilipozama. Macho yake alishindwa kabisa kuvumilia kile ambacho alikuwa anakiona. Alijikuta akidondosha machozi taratibu, kisha aligeuka na kuwatazama watu wengine ambao walikuwa hapo katika eneo lile. Walikuwa ni miongoni mwa watu wale ambao alikuwa anafanya nao kazi katika kikosi ama mtandao wa Wanted Killers ambao alikuwa akiuongoza muda wote. Bosi anatuita, alisema mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa anaongea na wenzake. Baada ya wenzake kuona wamepewa taarifa ya kuitwa, nao walipiga hatua hadi katika eneo ambalo Alex alikuwa amesimama. Walipofika waliweka kiduara hivi huku Alex akiwa yupo katikati. Nadhani mnatambua kiapo chetu, alisema Alex na kuweka kituo, kisha alitoa kisu katika mfuko wake na kukiangalia.
Leo nimemzika pacha wangu ambaye nilizaliwa naye tumbo moja, lakini mwenzangu alilelewa na familia nyingine. Binadamu amemuua Khan. Wamempeleka kwa Mungu hata kabla ya kumuona. Moyo wangu leo umekumbwa na kitu kizito sana. Ni zaidi ya simanzi ambayo naipitia sasa hivi. Siamini kama leo hii macho yangu yanashuhudia ndugu yangu mimi akizama katika eneo hilo ambalo ni takatifu kwangu, lakini nasema lazima aliyemuua atalipa. Lazima atalipa. Alex alisema, kisha alishika kisu vizuri na kuzamisha ncha yake katika mkono wake wa kulia kama sentimita 2 hivi. Hatimaye damu ilianza kutoka. Bila hata kuonesha kama anahisi maumivu, aliwatazama vijana wake kisha alisema, hichi ni sehemu ya kiapo chetu, na leo tunaapa kwamba lazima tuue familia yote iliyohusika na hii laana. Ni lazima laana ya ndugu yangu iwamalize. Naomba kila mmoja aje hapa nimwekee kiapo katika mkono wake, na tunafanya hivi kwa ajili ya Khan. Aliweka kituo na kuwatizama vijana wake ambao alianza Dolis kupita mbele, kisha alichomwa kisu katika mkono wake na damu ikadondokea katika mto. Nitapambana na kuhakikisha kwamba aliyemuua Khan naye anazikwa hapa, Dorika alisema kwa hasira kidogo. Kama ambavyo mmesikia mwenzenu, basi naomba nanyi pia mfanye hivi, na hichi ndicho kitakuwa ni kiapo chetu, alisema Alex. Kijana mmoja hadi mwingine alipita na kuchomwa kisu hadi walipomaliza. Walirudi tena katika magari na kuchukua mashada ya maua ambayo walienda kuyatupa katika ziwa lililokuwa lipo limebadilika rangi na kuchanganyika na damu. Bye Khan, ndugu yako nitakulipia, alisema Alex ambaye alikuwa ni kama mtu wa mwisho kabisa katika kutupa maua. Mkono wake wa kulia uliendelea kufuta machozi pamoja na kamasi, ukajaribu kuondoka katika eneo lile. Alirudi katika gari ambako alianza kuongea na Dorika ambaye alikuwa amekaa katika siti ya pembeni. Khan ametuachia watoto, sijui tutawalea vipi yani, alisema Alex. Ina maana huyu hakuwa ni mama yake? Yes, but hakuna shida. Vipi tunawapataje hawa watu? Alex akarudisha swali kwa Dolis ambaye alionekanika kufikiria kidogo kisha akasema, before hivyo, kwa nini uliwaachia waondoke ile jana? Mimi sio mjinga, nilishahisi kwamba kuna kitu kinaendelea. Then nilipowaona wanashindwa kumleta Khan kwa wakati na nilipoomba kwamba mniletee yule mama, hapo ndipo nilimuua. Alex alizungumza, lakini Dolis hakuonesha kama kuelewa kile ambacho Alex alikuwa amekizungumza, ikabidi amuulize tena. Alex alidosa vidole vyake akitazama magari mengine ambayo yalikuwa yanaunguruma taratibu, kisha alisema, nilimpa sumu, atachukua only 10 hours, baada ya hapo hana tena uhai. Unajua nimeanza hii kazi muda sana. Najua kila aina ya njama ya mtu, najua akili ya mtu ambaye anataka kuja kunivamia hata kabla yeye kunifikia. Naitwa Alex aka Mr. 3 Questions. Aliweka kituo. Taarifa ikamfanya Dolis kuweka tabasamu, kisha akamsogelea Alex na kumpiga busu chafu, kisha akasema, I love you daddy. Usijali, na imani kwamba watakuwa hospitali this time wakijaribu kuokoa maisha ya mama yao. Let's go. Hospital? Oh, yeah. Okay, fine. Dolis alisema kisha akafunga mkanda vizuri na safari ya kutoka katika eneo lile ikaanza. Katika hospitali ya Bugando lilionekanika gari la wagonjwa likiingia ndani huku king'ora kikisikika. Lilisimama kwa pembeni kisha haraka walishuka wauguzi ambao walikuwa wamebeba mtu akiwa katika machela akiwa hoi bin tabani. Pumzi alizivuta kwa shida, hata ongea yake pia ilikuwa ni ya kuacha acha maneno. Hakuwa mwingine bali Mama Upendo ambaye aliwaishwa haraka sana katika chumba cha wagonjwa mahututi. Lydia pamoja na Sally walikuwa kimbizana na wauguzi wale hadi mama yao alipokuwa ameingizwa chumbani, nao alikaa nje huku akimsubiri daktari ambaye alikuwa ameingia ndani akiwa na jopo lake awape mustakabali wa afya ya mama. Hakuna ambaye alikuwa anaelewa ni nini mama yao kimemkuta, sababu ilikuwa ni homa ya ghafla mno. Jamani, nini ambacho kimetokea? Si jana tu hapa alikuwa mzima, aliuliza Lydia akiwa na hasira mno. I don't know, awali aliwekewa sumu. Saliha naye akarudisha swali. Nadhani, ila ngoja tusikie itakuwaje. Haki ikiwa ni sumu, yani yule mbwa atanitambua labda nisiwe mimi. Walijikuta wanaingia katika sintofahamu ambayo ilitokana na afya mama yao ambaye alikuwa akipatiwa matibabu. Wakati anaendelea kuzungumza, macho yao muda wote alikuwa katika chumba ambacho alionekanika akitokea daktari, kisha alimhitaji Saliha ili kuingia ndani katika ofisi wapate kujuzana maendeleo ya mgonjwa. Upendo hakuwa katika eneo hili kutokana na kuwa anatafutwa, hivyo alitakiwa aachwe nyumbani nao ndio wampeleke mama hospitali. Mara baada ya kuingia katika chumba, mazungumzo baina ya daktari na Saliha yalianza. Mama alikunywa kinywaji usiku wa jana? Aliuliza daktari na kumfanya Saliha kufikiria kidogo, kisha akasema hapana. Kwani vipi?
Mama anaonyesha kama amekufa kwa sumu, maana ilikuwa inameng'enya kila sekunde, hali ambayo ilifanya mapafu na figo zote mbili kuharibika. Alijibu daktari huyo akimtizama Salih ambaye hakutaka kuendelea kusikiza maongezi ya mbele. Alisimama na kufungua mlango kisha alitoka nje, kitu ambacho kilimwacha daktari mdomo wazi hakuelewa kwa nini alikuwa ametoka nje ili hali alimpa nusu taarifa. Baada ya kutoka nje alikutana na Lydia kisha akamwambia, mama amekufa, twende kwa Alex tukamuonesha kwamba si ni nani. Maneno haya aliyazungumza huku mdomo wake ukimtetemeka. Uso wa Lydia alikunja ndita na hasira zilikuwa ziko mbele yake, kisha alimtazama Saliha na kusema, tunahitaji kwenda nyumbani kwanza kuchukua silaha zetu. Usiseme hivyo huku ukiwa umekaa, hebu tuondoke bwana. Saliha alisema na kumvuta Lydia mkono. Lydia alinyanyuka kisha waliondoka katika eneo lile. Safari yao ingeanzia nyumbani kwao ambako wangechukua silaha, mara baada ya hapo wangeenda kwa Alex. Wakati wanaondoka hospitali ilikuwa ndo Alex alikuwa anafika katika eneo lile, na kwa bahati nzuri alifanikiwa kuwaona wakipanda bajaji, kitu ambacho kilimfanya abadilishe safari yake na kuanza kuwafuata. Bana. Tunaweka maswali matatu kabla hatujafunga sehemu ya kwanza msimu wa 4. Swali la kwanza kabisa ni kwamba Upendo hafahamu kama mamake amefariki vipi, endapo kama akijua itakuwaje. Dada Itai amepigwa vipi, itakuwaje? Okay. Tuseme kina Alex wanafuatilia kina Lydia kwa nyuma, safari yao itakuwaje? Vipi upande wa Noeli, Karen na Monyasato hatujaangalia katika sehemu ya kwanza msimu wa 4. Basi tukutane katika msimu wa pili, itakuwa na jambo kuhusu wao. Lakini pia nayo maswali yetu tutapata kuyajibu katika sehemu ijayo, ambapo ndani ya S Mix Up naipata sasa hivi mpaka mwisho kabisa msimu huu hapa wa 4, lakini pia kupitia WhatsApp 0677062012 bampa to bampa, kupitia YouTube channel Simulizi Mix kama kawaida. Simulizi itaendelea. Tukutane katika sehemu ya pili msimu wa 4. Nitarudi mwanangu.